Kufunguliwa kwa shule baada ya kufungwa kwa ajili ya janga la Korona kutategemea mapendekezo ya kamati maalum ambayo ilibuniwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuangazia athari za Korona kwenye sekta ya elimu. Kamati hiyo inawahusisha wanachama 9 wakiwa chini ya uenyekiti wa mwenyekiti wa taasisi ya kutunga na kukuza mitaala nchini Dr. Sarah Ruto. Hata hivyo, chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT kimezua maswali baada ya miungano ya walimu kupuuzwa mchakato mzima. Mwanahabari wetu Shadrack Miti na kina cha taarifa hiyo.
Punde kulipotangazwa mchipuko wa virusi vya korona nchini mnamo Machi tarehe 15, serikali iliagiza kufungwa kwa shule na taasisi zote za masomo. Matarajio yalikuwa kwamba shule zingefunguliwa tena mnamo Mei tarehe 4. Ila waziri wa elimu Profesa George Magoha aliongeza muda huo kwa kipindi cha mwezi mmoja zaidi hadi Juni tarehe 4. Hata hivyo, halipo hakikisho lolote kwamba shule zitafunguliwa tena ifikapo Juni tarehe 4. Kutokana na sitofahamu hii, Wizara ya Elimu imebuni kamati maalum yenye wanachama 9 kwa kusudi la kujadili na kupendekeza mbinu na mikakati mwafaka itakayozingatiwa kabla ya kufunguliwa kwa shule. Kamati hiyo itaongozwa na mwenyekiti wa KICD Dr. Sarah Ruto. Hata hivyo, yapo maswali kuhusu kutengwa kwa miungano ya walimu. Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion ameitaja hatua ya kutenga na kupuuza miungano ya walimu kwa ubaguzi na ukiukaji wa kanuni za uwazi na ujumuishaji wa wadau kwenye sekta ya elimu.
Exclusion of KNUT in the Curriculum Review Task Force chaired by Professor Fatuma Chege and COVID-19 National Education Response Committee chaired by Dr. Sarah Ruto by the Cabinet Secretary Professor Magoha contravenes international conventions, treaties, protocols, and agreements as outlined within the International Labour Organization and UNESCO.
Miongoni mwa majukumu yanayoikodolea macho kamati hiyo ni pamoja na kumshauri waziri wa elimu kuhusu uwezekano wa kufunguliwa tena kwa shule na vyuo, kutoa mapendekezo na ushauri kuhusu uwezekano wa kuifanyia mabadiliko kalenda ya masomo nchini, mbali na kunakili matukio yote ya COVID-19 na athari zake kwa elimu.
We are all in the country wondering what we are going to do about the technical subjects. How do you teach a technical subject online? There were levels at which we had to upload and send to KNEC. That has not been done, and only some people are done, some schools are done, some are not. But we've been reassured again, we are starting from where we left off. What that will mean is that we are going to enter a crash program where we will have long days.
Hata hivyo, huenda jukumu kubwa zaidi kwa kamati hiyo likawa tathmini ya athari za COVID-19 kwa familia masikini na wanafunzi kutoka familia hizo.
There are families that are already affected by COVID-19. They have lost a parent, a mother, there are more men being affected than this. So it's most probably the main income earners. They are those who are having to spend long periods of time in families that are abusive and things like that. We worry about the mental health generally.
Kadhalika, kamati hiyo itahitajika kushauri serikali kuhusu mbinu na utaratibu mwafaka kuhusu maandalizi ya mitihani ya taifa ya KCPE na KCSE. Shadrack Miti, KTN News.